Yes, bwana, kwa kwanza leo Kibongobongo kwenye front page tuko na mrembo Alliah kutokea nchini Rwanda na amekuja Tanzania kwa ajili ya kufanya promotion ya ujio wa reality show ambayo inaitwa Kigali Boss Babies. Alliah bwana ni producer, ni mwigizaji mkubwa kutokea nchini Rwanda, lakini pia ni balozi wa UN. Na tuko naye hapa leo kwenye refresh, na moja kati ya vitu ambavyo tumezungumzia ni kuhusiana na soko la filamu. Unajua kibongobongo sasa hivi swala zima la single movies ama filamu zile moja moja ni kama vile limekufa. Sasa hivi watu wengi wamebezi sana kwenye tamthilia, umeelewa eh? Au series, umeelewa eh? So kwa upande wa Rwanda hii imekaje? Yeye kama mwigizaji mkubwa kutokea kule nchini Rwanda, kwao soko likoje? Pia nao wamebezi kwenye tamthilia ama bado wao wako kwenye mfumo ule wa kutoa single movies?
Nao pia wanafanya tamthilia.
Tamthilia.
That one is like it's like series.
Series, yeah.
Yes. So nao wanafanya na wanafanya sana kwa sababu nadhani wanafanya hivyo kwa sababu kwa ajili ya YouTube, kwa sababu watu wengi wanaweka kwenye YouTube, alafu nyingine wanaweka kwenye TVs. So because wanakuwa wanahitaji nini content ambayo iko inapatikana all the time, ndio ziko kama zinauza. Lakini kwangu mimi nadhani hata movie hizo zenye tulikuwa tunafanya zamani nazo pia zinatakiwa, kwa sababu huwezi sema kwamba utabadilisha kila kitu ambacho kinaendana na movie, kwa sababu kipindi kile au nchi nyingine bado wanafanya hizo movie ambazo unazitaji single movie ambayo unakuwa kama 1 hour and 40 minutes then inaisha.
Single movie. Single movies, yeah.
Watu wengi wanafanya like now, napenda kujipatia nini example ya Nigeria. Naona Nigeria wanafanya hivyo, alafu wanauza pia YouTube, wanauza pia kwenye TVs. So nadhani hata Rwanda inakuwa hivyo, wanafanya series, but kwangu mimi I feel like wanatakiwa kufanya na hivyo kwa sababu mimi ndio nafanya. Nafanya single movies.
Single movie, yeah. Utofauti uko wapi? You have been kwenye industry kwa muda mrefu sana kutokea kule nchini Rwanda. Nadhani pia unafuatilia kile ambacho hiki ambacho kinaendelea Tanzania, unafuatilia movies za Tanzania. Utofauti uko wapi kati ya Rwanda na Tanzania kwenye soko zima la filamu?
Soko la filamu nadhani iko the same kwa sababu ukiona online like YouTube tuna movie, tuna series ambazo wanaziangalia kama zina mamilioni views, you understand? So nadhani kwa sasa hivi it's like kind of the same.
Sawa sawa.
Sio kama zamani. Zamani walikuwa yani mlikuwa mmetuacha mbali, lakini sasa hivi ni kama tumewasogelea.
Alliah ni nani? Alliah anajishughulisha nini? Kwa mtu ambaye amfahamu Alliah, na for the first time unamuona, who is Alliah?
Mimi ni first of all mimi ni Mnyarwanda. Natokea Rwanda, Kigali. Naitwa kwa majina yangu ambayo nimepewa na wazazi wangu, naitwa Isimbi Alliance.
Isimbi Alliance.
Alafu mimi ni mcheza filamu au naigiza movie, alafu natengeneza pia ni producer, alafu pia nafanya biashara, alafu pia mimi ni UN Peace Ambassador.
Umenitajia hapo list hivyo vitu ambavyo unavifanya ni vingi sana.
Yani sijamaliza.
Kwa hujamaliza bado?
Na pia nina event ya like ninaandaa au niko kati ya waandaji wa award ambayo inafanyika Rwanda ambayo inaitwa Rwanda International Movie Awards. Yeah.
As I told you kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemleta mrembo Alliah nchini Tanzania ni kufanya media tour kwa ajili ya reality show ambayo inakuja ambayo inaitwa Kigali Boss Babies. So pia yuko hapa anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo idea ilikuja, nani alikuja na wazo mpaka sasa ikatokea hiyo reality show ya Kigali Boss Babies.
Sote like all of us ni marafiki for a long time na tulikuwa yani tunakuwa na maisha hayo ambaye yako lit. So tukasema oh wow, kwa nini maisha yetu tusiyaweke private? Kwa nini tusitumie maisha yetu kutengeneza hela na kufundisha watu vitu mbalimbali ambavyo labda tunavijua, labda wao hawavijui, na kuonyesha wanawake wenzetu Kujipenda na kujijali na kuwajali watu wengine. Yani kuna vitu vingi ndani ya hiyo reality show. Watu wengi wakitizama watakuja kuona kwamba we have too much. Very soon itakuwa tumetoa.
Okay. Oh. Nice. Na ikitoka itapatikana wapi? Maybe?
Tutawajulisha. Kwa sababu sasa hivi siwezi kusema.
Umefikiria kufanya kazi na wasanii wa Tanzania pengine, na kama umesha kufikiria kitu kama hicho, pengine nani ambaye ungependelea sana kufanya naye kazi kutoka Tanzania kwenye upande wa filamu?
Nilishawahi kufanya na msanii mmoja ambaye anaitwa Ray Kigosi.
Kigosi, wow.
Alafu inaitwa Jibu hiyo filamu.
Ilikuwa inaitwaje? Mwaka gani hiyo?
Kwa kama mwaka 2015. Sa ukiniuliza nataka kufanya na nani kazi, itakuwa nahitaji kufanya na kila mtu hapa. Lakini my favorite is Wema Sepetu.
Wema Sepetu. Umeshawahi kujaribu pengine labda kumtafuta, kucontact naye, kuona namna ambavyo unaweza mkalink up pamoja na kufanya kazi?
Naifanyia kazi.
Unaifanyia kazi. And why say Wema Sepetu?
Eh?
Kwa nini Wema Sepetu?
Si unajua anajua kuigiza, napenda anavyoongea, napenda anavyovaa, napenda anavyo, like she's an entertainer, so hivyo, and ni mrembo pia.
Kwa nini tumeamua kuanza na Tanzania kuja kufanya promotion ya reality show ya Kigali Boss Babies?
Kwa kusema ukweli, mimi napenda Tanzania na nimejifunza Kiswahili kwa ajili ya Tanzania. Kwa sababu Tanzania, yani napenda Tanzania. This is my second home. Nikikwambia ukweli, napenda Tanzania toka moyoni.
Moja kati ya story kubwa ambayo ilitokea mwaka jana kule nchini Rwanda ni kitendo cha Zari kuandaa party yake ambayo ilikuwa ni All White Party, lakini the same day ambayo Zari alikuwa ameandaa event yake pia, na huyu huyu Aaliyah naye akawa ameandaa event yake ya Black Party, umeelewa? All Black Party. Kwa hiyo huku kulikuwa kuna All White Party, alafu huku kulikuwa kuna All Black Party. Kitu ambacho watu walizuazua maneno mengi sana, walimwengu wakasema mambo mengi sana kwamba oh, pengine labda Aaliyah kuna namna alikuwa anataka kushindana na Zari na vitu vingine kama hivyo. So as long as tuko naye hapa leo, tunataka tupate clarification ya hiki ambacho kilitokea mwaka jana. Inakuwaje bwana Zari anaandaa All White Party, alafu the same day na wewe Aaliyah unaandaa All Black Party?
Kwani kwako unaweza kuwa na mashindano kwako, like in your home, yani kwako wewe?
Hawawezi kuwa na mashindano by the way.
Kwa nini waseme eti tuna mashindano wakati hapo tulifanya show imefanyika Rwanda, sio nchi nyingine? Sasa sisi kuamua kufanya show ni kitu ambacho tulikuwa tunakifikiria, sio eti tumefikiria hivyo kwa sababu yake.
Okay. Na mlikuwa mmewaza the same day ambayo yeye alikuwa ameandaa? Mlikuwa mmepanga hiyo tarehe au ilikuja tu baada ya kusikia naye anafanya show yake?
Hapana, tulikuwa tunapanga, alafu alivyosema tulikuwa already tumeshaandaa kutoa hiyo trailer kwenye hiyo party. You understand? So hatuwezi kuahirisha kwa sababu mtu fulani anatoka nchi nyingine anakuja Rwanda kufanya show ambayo huyo mtu hajatu invite. Eti alimetu invite kwa sababu ametu invite tuache kufanya ili tuende kumsupport. Hapana, hajatu invite. Maybe hatujua hata kutujua. You understand? Or maybe na sisi hatumjui. You understand? Sa ilikuwa kama ni vitu vimeingiliana tu.
Watu walipokeaje, especially watu ambao wanapenda burudani kutoka nchini Rwanda walipokeaje? Sasa pengine labda kuna namna idadi ya watu ambao mlikuwa mna expect kuwapata hamkuwapata kwa sababu pengine labda walikuwa wameenda kwenye show ya Zari, ama mlifikia malengo yenu?
Tulijaza, yani ilikuwa very nice. Watu wetu wametusupport. Kwani unaweza kufanya show kwa nchi yako na umejiandaa vizuri na ukakosa watu? Haiwezi.
Inawezekana pengine maybe watu wanampenda Zari zaidi, wanaweza wakaenda kwenye event ya Zari wakaacha event yako. Inawezekana.
Nchi inajaa watu. Inajaa watu, yani inajaa watu. Watu ambao wanampenda walienda huko, watu ambao wanatupenda wakaja kwetu.
Okay. Sawa. Wewe kwa upande wako ni msanii gani ambaye anakuvutia sana kutokea Tanzania?
Kutokea Tanzania, yani mtu ambaye kabisa sasa hivi inakuwa inategemea yupi na anafanya vizuri, yani yupi ananifanyia vizuri mimi. Wa kwanza ambaye ananifanyia vizuri sasa hivi Anaitwa J Melody.
J Melody.
Yes, that one. Another one, kwa sasa hivi ni yule, lakini for a long time now naenda kusema Ommy Dimpoz, Diamond.
Rayvanny.
Okay, I was going to say yeah, Rayvanny huyu mwaka na
Huu mwaka ndo mwaka wa kufosi.
love that song so much and tutaforce huyu mwaka kweli, lazima tuwe mata.
Tutoboe. Bado mmoja tumemsahau mmoja, bado mmoja, tumalizie mmoja.
Mwingine ni Harmonize.
Harmonize. Okay.
Yeah.
Refresh.